Yes, amini katika kile unachokishuhudia hapo ni kwamba Twizy tayari ameachiliwa huru, wala sio ndoto na wala hauko na makosa yoyote kuamini hivyo. Sasa tuangalie ni kipi ambacho kinakwenda kutokea mara baada ya Mr. Twizy kuingia uraiani. Je, atamsaka mtu ambaye alisababisha yeye aweze kuingia jela? Nafikiri kwamba hilo sio la umuhimu, ndugu mpenzi mtazamaji. Sasa leo tutakuwa tunachambua kuhusiana na namna ambavyo Mr. Twizy amefanikiwa kutolewa jela na rafiki yake. Huu ndio urafiki wa kweli bwana, sio unakuwa na urafiki na mtu halafu umsaidii katika shida, unamsaidia tu katika la. Sasa pia kuna maneno ambayo tumeyasikiliza hapo kuhusiana na namna ambavyo Neila amemshauri Aminata kutumia nguvu za kishirikina kuweza kumpata Mr. Twizy Daddy. Sasa subscribe kwanza hapo kwenye chaneli hii hapa ya Anova Films, halafu twende nikujuze ni kipi ambacho kinakwenda kutokea mara baada ya Mr. Twizy kuingia uraiani tena. Ni kipi ambacho anakwenda kukifanya? Ni hatua zipi ambazo anakwenda kuzichukua mara baada ya kusingiziwa kesi? Lakini pia kitu kikubwa ambacho nafikiri kwamba wamekosea sana Mama Amanda yani Mai ni kumsaidia yule bibi mchawi ambaye ni mleta matatizo kwenye familia yake. Sasa siku zote anasema kwamba mchawi huwa hanaga fadhila. Unafikiri kwamba atatoa shukrani baada ya kusaidiwa na Amanda? Sidhani kama itakuwa hicho kitu hapo kinaweza kikatokea. So nafikiri kwamba hilo ndo kosa kubwa ambalo amelifanya Mai kumruhusu mtoto wake kuweza kumsaidia. Lakini ni vema, siku zote wanasema tenda wema nenda zako, usingoje malipo. Haijalishi mtu anakutendea ubaya kiasi gani, we msaidie tu, huenda Mwenyezi Mungu atakuja kukulipa kwa hapo baadaye. Sasa hilo ni jambo ndogo kabisa ambalo tungeweza kulichambua kwa sasa, lakini ninafikiri kuna jambo kubwa la muhimu zaidi ambalo tungelizungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo Mr. Twizy amefanikiwa kuachiliwa huru. Ni kweli kwamba Mr. Rafiki yake yule ametoa pesa zake kumsaidia, na kwa jinsi alivyodai amesema kwamba Adela hajafa. Sasa huenda Adela alitoa ushahidi na kuonekana kwamba Mr. Twizy hana uhusika wowote kwenye kesi yake. So nafikiri kwamba kuonekana kwa Adela ndo kutakuwa kumekuwa sababu ya Mr. Twizy kuweza kuachiliwa. Sasa ni yupi ambaye aliweza kumteka Adela au Adela alijiteka mwenyewe? Sasa nafikiri kwamba Mr. Nyuki atakuwa anahusika kwa asilimia moja ama nyingine katika kitu ambacho kiliweza kumkuta Adela, na ukijaribu kuangalia unaweza ukasema kwamba walikuwa wanashirikiana kumtafuta scapegoat wa kesi yao, lakini haiwezi ikawa hivyo kwa sababu tumeweza kuona pia Mr. Nyuki ameweza kumzunguka Adela na kuchukua mali zake japokuwa bado hazijasainiwa na afisa wa ardhi. Sasa kuna namna ambavyo Mr. Twizy pamoja na familia yake kwa ujumla inaweza ikaingia kwenye matatizo. Ni kwa nini ninasema hivyo? Tukumbuke kwamba binti ambaye anaitwa Aminata ameshauriwa na Neila kuhusiana na kumsubiri mme wake ambaye kidogo ana asili ya ugangaganga, anayajua madawa ili aweze kumpata Twizy kupitia njia za kishirikina. So nafikiri kwamba kitu ambacho kinafuata hapo ni kuweza kumteka kifikra.